Mohamed Selemani ni mkazi wa Kigogo na mfanyaji kazi wa machimbo. Unaona? Ni mfanya kazi ambaye nilikuwa na wenzangu ambao wamefukiwa, lakini kwa jana sijaingia maeneo ya kazi. Unaona? Kwa sababu nimejaribu lakini moyo wangu kakataa. Ikabidi nikabadilisha mazingira ya kazi. Mida ya kula ilipofika tumetoka wote tumeenda kula. Nikaagana na wenzangu, bwana poa, tutakutana baadaye. Niendelea kufanya kazi, nimekuja pale, nikaanza kufanya kazi. Wenzangu wamekaa pale, kazi sijaanza vizuri, nasikia pale mkito naita. Ikabidi nitoke. Angalia mazingira ambapo wenzangu ndo walipokuwa wanafanya kazi palipobomoka. Ikabidi nitoke mpaka pale. Kufika pale mkuta ndugu yangu mmoja kishambana miguuni, tukapata bahati mbaya akamshika mguu, wengine tukaanza kumfukua mmoja ambaye baada ya yule kuvunjika mguu akaanza kutuelekeza, bwana nyuma kuna mwenzangu alikuwa ananifuata. Umeona? Baada ya kumtoa yule tukaanza kumtafuta mwingine, tukafanikisha kumuona, lakini tayari alikuwa alishafariki. Kifusi kilichobomoka pale ni kingi, tukaona sio kweli, kwa machepe hatuwezi. Tukaomba msaada serikalini. Tukapiga simu serikali za mitaa, wakaja hapa. Baada ya kuja wakaambia bwana, hapa kwa machepe hawezi kufukua. Hapa kikubwa tutafuteni mbinu mbadala ya kuangalia msaada utapata vipi kutoka serikalini. Mwenyekiti katuongoza akiwepo na mtendaji wake mpaka msaada umekuja hapa, akaja mkuu wa wilaya hapa jana tukaongea naye. Lakini mpaka sasa hivi bado wenzetu wawili bado wako chini.
Sasa hivi tunaendelea kushirikiana na idara mbalimbali za serikali ikiwemo manispaa ya Ilala, kikosi cha zimamoto na uokoaji na wadau wengine kuhakikisha kwamba hii miili ya marehemu ambayo imefukiwa na kifusi hapa inaokolewa na inakwenda kuzikwa.
Shukuruni waandishi kwa kujitokeza pesi tu na kuja kuona kilichotokea. Kama mlivyoona, kuna maafa yametokea jana muda wa saa 8. Kulikuwa kuna wachimbaji wadogo walikuwa wanachimba hapa kutafuta kokoto. Ingawaje eneo hili lilishazuiwa takriban miaka miwili iliyopita, kuna maafa tena mengine yaliyotokea. Kwa hiyo kama mkoa mzima wa Dar es Salaam ilishazuiwa kuchimba mchanga na kuchimba kokoto. Agizo hilo lilishawekwa. Lakini wengine bado unajua huwa hawasikilizi, wanaenda wanaamua wenyewe kwamba unajua ajira ni ngumu, kwa hiyo wanaamua kufanya ajira hii. Lakini hapa tulishazuia. Kama mlivyokuwa mnaona mkija pale kuna roadblock ambayo inazuia magari yasiingie huku kuchukua kokoto. Kwa hiyo jana muda wa saa 8 kuna ndugu zetu hapo walikuwa wanachimba, walikuwa wanne. Wakati wanaendelea kuchimba, udongo huo ukawaangukia ukawafukia. Mvua imenyesha. Kwa hiyo sasa eneo hili linakuwa ni hatari na linakuwa ni tete. Udongo unakuwa umeshanyonya sana maji. Kwa hiyo udongo ulivyoanguka ule uliwafukia. Mmoja ndio aliweza kuruka lakini akavunjika mguu, na yule ambaye ametolewa jana na mwili wake umehifadhiwa Muhimbili alijaribu kuruka, lakini kwa bahati mbaya tena udongo ule ukamrudisha chini na ukamfukia. Sasa.